Let's just go back to reality.
Yeah.
Niliona pia one of the thing imekuwa mentioned zaidi ni kwamba umemtoa Mbosso kisanii. How long umefahamiana na msanii Mbosso?
Well, unajua watu wanavyoandika tofauti na wanavyoweka katika media hizi kwenye interview zao. Mtu anakuja anataka ujinga tu apate aandike. Nadhani hao especially online TVs wanafanya hivyo vitu nyingi.
Yeah, sana.
Nimeona vichwa vya habari tofauti na mimi nilichoongea. Wanakudokeza kitu, wanakuuliza swali, alafu wanaunganisha na msanii fulani umomo. Unaona? So,
Ku create attention.
lakini mimi nimesema kama kibaba au kikaka kuhusu Mbosso. Mbosso ni mwanangu, nampenda sana. Na ni kama mtoto wangu tu, he's like my son's age. Unaona? So okay, mtoto anapokosea lazima useme. Unaona? Lakini wao walichouliza, wasanii wengi mimi nimewatoa kwangu, wamefanya kazi wengi tu. Unaona, wengi sana wametoka kwangu, wamefanya kazi. Unajua unamsupport mtu, lakini mimi sitaki kama pesa yao au nini. Miaka yote mimi najiendesha mwenyewe, nadhani ndivyo najua. Mimi sina manager, sina nini, kama na shine kivyangu.
Kabisa. Yeah.
Unaona, na shine kwa nguvu zangu na uwezo wangu na personality yangu ilivyokuwa tofauti, nadhani nafahamu. So mtu anakuuliza swali afu anachomekea. Unaona? Wanajua mimi nitaongea. Obviously Mbosso ni mwanangu na ni tuseme tena ni mtoto kabisa kwangu. Unaona, nampenda mpaka nilishai kufanya hata cover yake anadekezwa, nadhani mliona. Na kwa sababu ule upendo, au sio? Otherwise mtu ufanye, mtu unampenda ndo unafanya kazi yake, au sio? So wanapouliza watu walivyokuja wanakuuliza na nini, wanakuuliza kwamba bwana je, watu wanakuja wapole, nadhani wengi. Unaona, wanakuambia wanakuja wapole, lakini ile shida zikisha hawakujui. Wengi tu wametokea, wengi wengi way back. Mimi toka 2003 nimefanya, niko na studio. Mbosso ni kijana mzuri, kijana hodari, anaandika vizuri, anaimba vizuri, nampenda. Lakini vile vile kama baba, unajua sometimes inauma. Walinichomekea na bwana vile vile Mbosso ushawahi kufanya kazi naye, lakini vipi je, simu zinaitika? Mimi kama obviously haziitiki. Au sio? Nimeongea kwa vizuri, sio kama kuongea kumsema au kwa ubaya, never. Unaona?
Uliongea kama baba.
Kama baba kwamba da inauma. Hata mtoto wangu sasa hivi mfano nimemlea, tuko pamoja, mimi nakaa na watoto wangu kama rafiki. Umekaa naye alafu hata ile simu, bwana bro vipi, au baba vipi, ujambo. Ile tu mimi I don't need anything. Mimi nachotaka ni mapenzi tu. So nikaona karibu miaka 5 6 hata salamu pia hamna, ndo kitu kama hicho.
Na
Ndo nilivyoongelea, sikuongelea kwa ubaya kama namchukia. Kama baba inaniuma.
Mara mwisho kuonana na Mbosso ilikuwa lini?
Wallahi ladhim, mara mwisho alinipigia simu nadhani kabla albamu yake kutoka. Sikuonana naye. Karibu miaka 4 3 si minne inaweza kufika pengine. Lakini mimi nilishawahi kumpigia simu miaka nyuma kumuuliza vipi unaendelea vizuri nini? Bakana bwana bro niko busy lakini nitakuja kukuona miaka nyuma.
Mbosso alikuwa ni kijana wa namna gani wakati uko naye?
Well, he was very good. Alikuwa mpole. Alivyotoka wapi ya moto ndo tulikutana naye. Kabla hapo pia vile vile timu yao ya Moto Band washakuja kwangu mpaka na producer yule Shirko. Na wakiwa chochote akitoa ngoma wananitumia, vipi brother unaisikiaje nini? No, so me I was always na wapa ushauri, fanyeni hiki, fanyeni hiki, fanyeni hiki mpaka leo. So unajua kukaa muda afu kitu kijana unampenda. Unaona, hata wewe ungekuwa unampenda mtoto wako, alafu unasema hata mtoto wangu hata salamu hana, so inauma ile.
Ni kitu gani labda in case Mbosso anaangalia hii unatamani kumwambia right now?
No. Well, si zaidi ni upendo, kama kumuulizia baba habari yako. Ndo kabla sijamaliza, alinipigia simu Mbosso. Alimuuliza mtoto wangu namba yangu, sijui ndo then sijui alipoteza namba yangu kama hivyo. So akanicheki akaniambia, bwana bro, baba bwana, mimi nataka nije kuchukua blessings zako na achia album. So mimi nilifurahi sana. Nikakaa na msubiri, hakutokea. So ile pia inauma, mtu anakupigia alafu haonekani. So Sema bwana sijui bwana, binadamu tuko vipi. Anyways, unajua unakaa na ile mtoto wangu huyu bwana mpenda, alafu tena hata salamu hana. Ndio maana hata kwenye interview zingine wanavoniuliza wanachomekea Mbosso. Unaona? Na mimi nasema kama okay, sawa, mimi nachotaka ni salamu tu. Salama inunuliwe, salamu unampigia mtu napata furaha, da bwana kijana wangu kanikumbuka, kijana wangu ananipenda. So naona kimya, hata salamu hamna. So nimeongea sio kama kwa ubaya kwake yeye au namchukia, no, inaniuma tu ile kwa sababu nampenda. That's it.
Lovey Dovey.